Kwa upande wa klabu ya Simba ni kama hivi wamedhamiria, yani kuondoka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na ubingwa wa kombe la CRDB. Lakini pia ili waweze kuondoka na ubingwa huo ni lazima waweze kumfunga mtani wao Yanga. Kama watashinda hapo kesho, tunafahamu fainali ni dhidi ya Yanga. Lakini pia mechi ya upande wa ligi kuu ni mechi ambayo ya Yanga ambayo itachezwa Juni, na yenyewe pia ni moja ya mechi ambayo itaamua ubingwa. Sasa tayari kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids ameshaandaa jeshi lake ambalo linakwenda kupambania kwa ajili ya kuelekea fainali hapo siku ya kesho kwenye upande wa kombe la CRDB dhidi ya Singida tena Black Stars. Kabla sijakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika hapo siku ya kesho, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia moja kwa moja kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kuhusika hapo kesho. Kwa upande wa golikipa yupo Moussa Pinpin Camara ambaye ameorodheshwa, tunafahamu ni golikipa ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, lakini pia golikipa Ali Salim naye pia ni moja ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika hapo kesho, na maana kwamba orodha ya magolikipa ndio hao wawili ambao watakuwepo, Kamara pamoja na Ali Salim. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, lakini pia Shomari Kapombe yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika, lakini pia David Kameta Duchu naye pia ni mmoja ya mabeki ambao watakwenda kutumika hapo siku ya kesho. Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara naye pia yupo kwenye orodha pamoja na yupo pia Valentino Nouma. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwa upande wa Chamou Karaboue naye pia ni moja ya beki ambaye atakuwepo kwa siku za hivi karibuni amekuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Chefono Malone naye pia atakuwepo moja kwa moja kwenye orodha ya mabeki ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Maana kwamba hao ni mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo yupo Agostino Okejepha. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni amekuwa apate nafasi kabisa ndani ya kikosi cha kwanza, lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye mechi za hivi karibuni. Wakati huo pia Debora Fernandes na pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Yusuf Kagoma naye yupo kwenye orodha ya viungo ambao watakwenda kutumika. Wakati huo pia Jean Charles Ahoua naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni, Joshua Mutale yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Elie Mpanzu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Ladack Chasambi naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo huo, pamoja na Kibu Dennis naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kuwatazama washambuliaji, yupo Valentino Mashaka licha kuto kupata nafasi, lakini pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia yupo kwa upande wa Leonel Ateba Mbida naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, pamoja na Steven Desse Mukwala.